Kilwa Kivinje, a coastal community shaped by the ocean, tradition, and the hard-working hands of fish processors. Every day, hundreds of women, men, and youth depend on dagaa processing for their livelihoods. But for many years, drying fish on the ground exposed the harvest to contamination, post-harvest losses, poor quality, and reduced market value. Today, a new story is emerging. Through the Agriculture and Fisheries Development Program, AFDP, supported by the Government of Tanzania and IFAD, modern dagaa drying racks have been introduced in Kilwa Kivinje to improve fish processing, strengthen food safety, and increase incomes for local communities. A total of 40 drying racks have been installed, creating safer and more hygienic spaces for fish processing.
So this intervention, we are sure that it will contribute to the poverty reduction in the communities or the poor people that we serve. At the same time, improve nutrition value to the community, to their family, but also we helping them to cope with climate change that has been faced recently in their area.
Huu tunashukuru Mungu, mradi huu mzuri kwamba kuna chanja hizi ambazo unazoziona ziko tofauti na hizi hapa. Hata katika ukaukaji zile na hizi dagaa zinakausha kwa haraka na zinasababisha kuwa quality. Hata watu ambao dagaa wanaoanika katika chanja hizi na wanaoanika katika chanja za kawaida, hata ubora katika soko na kwa tofauti.
Nafikiri changamoto ni hata ni material tu yaliyotengenezewa na hizi chanja ukilinganisha na chanja zetu tofauti, kwa sababu kama hii nyavu inapitisha maji kwa haraka, hainyonyi maji, lakini zile nyavu ni uzi unanyonya maji, kwa hiyo hata kukauka wanachelewa. Kama kuna mawingu hivi unaweza ukatumia hata siku 3 hawajakauka, lakini hii nyavu unaweza ukaanika kwa siku moja dagaa kakauka. Mabadiliko ni kule kuuza faster, manake unaweza ukaenda tena kununua dagaa wengine ukapeleka, na hata sokoni ukifika manake utauza kwa haraka ukilinganisha na chanja zingine. Lakini vile vile kwa kuwa tunauza haraka, manake hata kipato kinaongezeka, unaweza ukanunua dagaa zaidi ya wale ambao ulikuwa unanunua mara kwanza kwa chanja zile, hii manake utanunua wengi zaidi. Mabadiliko niliyoyaona kama hivi saizi nasomesha shule ya kulipia, nimejenga nakaa kwangu na mambo mengine, naanzisha miradi mingine.
Mwanzo tulikuwa tunaanika chini jangwani, tulivyokuwa tumeanza biashara kukua na kupata hela tukawa tunaanika kwenye chanja. Na siku hizi tunashukuru serikali imetujengea chanja, tunazidi kuanika kwenye chanja za serikali, na tuna maombi, tunazidi kuomba serikali wazidi kutuongezea chanja ziwe nyingi, kwa sababu hizi chanja ziko kidogo, tunagombana, tunawahi kupigana, kila mmoja anataka yeye atuongezee chanja. Naomba serikali ili tupate kuwa wote tuko sawa. Nashukuru mabadiliko yapo. Tukianika kwenye chanja hizi dagaa wanakuwa wazuri sana na hawachelewi kukauka. Kwenye chanja zile za kawaida wanachelewa kukauka, tofauti na chanja hizi. Hizi zina ubora sana. Chanja hizi zinatumika kwa muda wa masaa 5 tu dagaa utawakuta wakavu. Lakini chanja zile unaweza kufika mpaka masaa 8 dagaa bado hawajakauka kama wao.
This is more than infrastructure. It is an investment in people, an investment in livelihoods, an investment in inclusive rural transformation. From the shores of Kilwa Kivinje, AFDP continues to strengthen fisheries value chains, empower communities, and build a more resilient future for